Naam, sasa turejee hapa nchini ambapo Wizara ya Afya kwa ushirikiano na mpango wa Health-Africa wa shirika la Amref imezindua kampeni ya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa njia ya magari katika juhudi za kuimarisha upatikanaji wa chanjo hiyo pamoja na kuwafikia Wakenya zaidi. Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache amesema kampeni itaimarisha utoaji chanjo dhidi ya COVID-19 na pia huduma nyinginezo za afya katika jamii zilizo na ugumu wa kuzipata. Haya yanajiri wakati nchi hii inashuhudia ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19. Jacqueline Macharia anatupa taswira kamili.
Magari za huduma ya kliniki za chanjo iliyo na vifaa vya kutosha inatarajiwa kuwachanja watu 70 hadi 100 kwa siku, hivyo kuwachanja watu 1000 kote nchini kwa siku wakati wa kutolewa kwa huduma hizo.
This movable unit, because of the need for it to go further and further from the grid of the facilities, it is actually powered by solar. So it is fully power solar. So the electricity inside is power. Everything we do, the lighting, the cooling, the refrigeration is power, is solar power, which means it can be left anywhere and will be operational for as long as we want, and then you can move it to another area. It is sustainable, it is durable, it is going to serve communities and ensure that communities are safe so that we can protect lives and livelihoods.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, asilimia 50 ya wakazi wa Nairobi wamechanjwa kikamilifu, huku asilimia 20 wakiwa bado hawajachanjwa. Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache alisema serikali inanuia kuchanja watu wote wazima kufikia mwezi Disemba na asilimia 50 ya vijana kufikia mwishoni mwa mwaka huu.
I want to take this opportunity to reiterate the importance of vaccines, and we will not tire as a Ministry of Health and as a government to reiterate that it is important for us to be vaccinated in order to prevent the development of severe COVID-19 disease and its associated deaths. Vaccination remains the most important strategy for preventing severe illness and death where COVID-19 is concerned.
Kwa masuala mengine ya afya kama vile magonjwa ambukizi yanayoathiri hali ya afya humu nchini, afisa mkuu wa mpango wa Health-Africa wa shirika la Amref Daktari Githinji Gitahi alisema ni muhimu kuepukana na athari hasi za magonjwa kama vile COVID-19 katika jamii.
Countries and communities that are vaccinated have reduced their risk of severe disease, have reduced their risk of death, and therefore they're able to go on with their lives. This is really what we aim. This is what we aim for Africa. This is what we aim for Kenya specifically.
These non-communicable diseases certainly have a crippling economic impact on our country. People who are living with cancer, diabetes, high blood pressure, amongst others, are the ones who are at most risk of developing severe COVID-19 as a disease.
Haya yanajiri huku watu wengine 232 kuthibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 kutoka kwa sampuli 2030 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Kiwango cha maambukizi sasa ni asilimia 11.4. Kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya, watu 390 wamepona na kufanya idadi ya waliopona kwa zaidi ya 3,023. Hakuna kifo kilichoripotiwa na hivyo idadi ya waliofariki imesalia kuwa 5,652. Jacqueline Macharia, Darubini.